Okay, vile mnajua ni Gaucho, ghetto president, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Kitu ya kwanza nataka kushukuru Sudi kwa yale ulifanya kwa huku kwako, kwa eneo la ubunge lako ya huko Eldoret. Enyewe wewe ni mkarabati. Na hii mambo ya watu kusema hujasoma, kwa wakati ulijibu seneta fulani ya kwamba yale vitu unafanya au wengine hawawezi fanya, na wewe hauna time ya kushinda parliament kudiscuss vitu waziko, wewe unataka voters wako wafeel poa. Kitu mimi nataka kuambia Sudi, mimi nilikuwa huko Uasin Gishu na hukukuwa na mimi, lakini nilitembea kwa hiyo Eldoret town wapi, nilitembezwa na vijana wa kina kiongozi, president wa vijana, msichana ambaye ameshinda kiti ya Kisii nini university huko, alinitembeza usiku mchana, na nilisikia kwamba unaendanga kwa mama unawapea pesa ya biashara, vijana unawapea pesa ya kulipa loan za bodaboda, unajaribu kwa empower. Na mimi ningeomba viongozi wetu wa Nyanza, Wajaluo MPs, hii ndio kitu mtindo ambayo mnafaa mchukue. Si ku debate peke yake parliament. Mulienda pale kutengeneza sheria, but the same time mulienda pale mu make sure mmeempower vijana wetu. Na mimi ningeomba Sudi, juu unatembea wengi na elected leaders, ukienda kwa hizo mafunction zako, ningeomba utembee Migori, utembee Siaya, utembee Kisumu, kwa hao vijana wa ghetto, vijana wa Obunga, vijana wa Nyalenda, Migori Rongo, wapi Nyatike, Migori Town, Suna East, Suna West, mpaka huko Ruba. Tembea huko. Tembea Homa Bay, kila mahali Homa Bay, muende muempower wale vijana wetu. Juu hata kama sasa tuseme President Ruto anafanya, amejenga stadium Homa Bay ni mzuri, mabarabara zinajengwa, huko Siaya iko vitu zinafanywa, hatukatai. Lakini iko kitu ambayo hata kama barabara mpya haitafanya mtu ashibe, lakini mkifanya zile vitu Sudi amepeleka pale, leo kijana anaendesha pikipiki yake, hata kama barabara ni mzuri, anapata 200 yake, ameenda amenini. Hata kama anasema Ruto ni 10 bila break, yenyewe watu wanaelewa yenyewe ni 10 bila break. Huyu mtu amepaka mafuta, mtoto wake hajakwama kwa nyumba, ameenda shule. So mimi ningeomba ya kwamba Sudi, please chanua wabunge wetu wa Nyanza. Juu ile kitu ulifanya, hata wabunge wetu wakiungana wote hawajaipiga hiyo, itachukua 100 years ndio wafanye kitu kama hiyo. So mimi ningeomba Sudi, please tembea Nyanza, tembea hii Nairobi, Mathare, Ruaraka, Korogocho, Mukuru kwa Njenga, Mukuru Fuatanyayo, Mukuru Kayaba, Ruaraka, Oroma, Dandora, Kayole, Soweto huko, nini Bangla, hii kijiji imeunganisha, imegawa Dandora na nini, imegawa nini, imegawa Rongai na nini iko nyuma ya National Game Park ukipita Multimedia University. Tembea uempower vijana hapa Nairobi. Hata hizi mambo ya affordable house, please Mr. President, hii mambo ya affordable house tuko na vijana ambayo vijana wetu kutoka mavijaji ambayo hatujajua wakina nani wamechukua hizo nyumba. Unaona, mungeweka hao vijana, machair ladies, machairman, youth leaders, wawaambie wale vijana pia wanahangaika wapate hizo nyumba katika hizi nyumba zako, ili tukisema 10 bila break watu wetu wana feel. Members wangu wa bunge pia wapate, hata kama ni 10, hata kama ni 20, wafeel yenyewe ni 10 bila break. Juu watu wasipochunga hata kwa Mr. President kwa hizi manyumba, itafanyika kama ya Iris ambayo ilijengwa na kina Jirongo huko nyuma. Wale walichukua hizo manyumba ni matajiri. Utapata mtu anakuja, minister anakuja na watu wake wengine wamelai wako nje ama wako kwa serikali, ndio bado wanapata hizo manyumba. Real nini hakuna. Real wasafara wenyewe hakuna. So mimi ningeomba Sudi, watu wachukue mtendo mzuri ambao ulifanya, unaona, kupeleka zile vitu ulifanya. Hapa Nairobi tuko na vijana ambao wako na car wash, wako na car wash nini, but hawana mashini, hawana matanks. Tuko na vijana ambao wanauliwa na pikipiki, hii loan ya pikipiki, waletee vitu kama hizo ili tuende pamoja. Na hiyo ndio itakuwa furaha yangu, hata nikisupport 10 bila break, lakini vijana wetu wanaona ni. Lakini hii ni kitendo ambao ningeomba Sudi, we toka na hao watu wabunge wetu, enda Migori, enda wakikataa, Tuko na vijana ambao wanaweza kukuingiza huko ili muende mfanyie watu. Ni ule mtu niliona anafanya hiyo na mimi sijai kuwa close na yeye ni Raymond Omolo. Ningeomba Raymond Omolo, enda na hiyo, najua utakuwa dui ya watu wengine, lakini endelea na hiyo mtendo ya kumake sure ya kwamba mumeenda. Ukifanya vile Raymond Omolo anafanya, Mbadi afanye hiyo, Opiyo Wandayi afanye hiyo, nani hao watu wengine wafanye hiyo, Ruto hautakuwa na kazi ngumu ya kurudi 2027. Lakini tukiweka tu mafitina, udaku na kiburi, then hao watu wanaweza tufrustrate. Mimi nakuomba ya kwamba kila mtu ambaye anafanya na William Ruto achukue mtindo ya Sudi na mtindo wa Raymond Omolo. Ni also ile tu Raymond Omolo, ile position yake haijamruhusu ili aingie sana kwa sababu ya position yake. Lakini mimi ningeomba kitu Sudi ulifanya, hiyo ni challenge kubwa na kupea watu morali ya kwamba it's not about education, lakini ina depend na hati ya mtu na vile mtu alilelewa. So mimi na congratulate kama ghetto president Mr. Sudi ya kwamba kitu ulifanya, mimi nakuhitaji Nairobi hapa kwa hizi maslamu na wanageto wanakuhitaji. Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu wanahitaji hizo vitu, wapelekee mandugu zetu huko, na utaona ya kwamba tuta make sure tumedefend hii serikali ya Ruto, na tunasema ya kwamba hata finance bill hii ambayo Mbadi inaenda kusoma, vijana watatoka wa defend ili isomwe, ili Kenya iendelee juu. Hatuwezi, Ruto hawezi run government without hiyo finance bill, lazima ipite. Wale mchochezi wale wanachochesha, tunangoja au hiyo siku, unaona. But mimi naomba Mr. Sudi kuja uempower vijana wetu kutoka Nairobi, Migori, Siaya, Kisumu, Homa Bay. Asanteni na Mungu abariki Sudi na abariki serikali ya William Samoei Ruto wakishikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga.